Vital'o ya Burundi kimeendelea na mazoezi yake hapa katika dimba la KMC Complex kikijiandaa na mchezo dhidi ya Young Africans ambao utapigwa katika dimba la Azam Complex tarehe 17, mchezo wa CAF Champions League hatua za awali.
Mpaka muda huu tuko salama, wachezaji wetu wako salama, watu wa delegation wako salama. Kwa hiyo mpaka sasa tunashukuru. Maandalizi ndio haya unaona tunaendelea, kama hapa tuko uwanjani tunafanya maandalizi. Kwa hiyo tutaendelea kufanya maandalizi mpaka siku mechi itafika ili tukabiliane na mpinzani wetu. Unaona haya mashindano yenyewe tunakwenda kucheza ni mashindano makubwa. Yanga anatuzidi kiuwezo, anatuzidi mipangilio, lakini uwanjani na sisi tuna uwezo ambao tunauamini. Kwa hiyo tutakapofika uwanjani baada ya dakika 90 ndio ninaweza nikawasema, kwa sababu siwezi kusema kabla ya dakika 90 kwa sababu game inachezwa dakika 90.
Mikakati ya kukabiliana na Yanga Africa, japokuwa ni timu kwa sasa ina perform, ila kwa sisi, mimi ninawaambia wachezaji psychology, wachezaji wako juu, wasitizame jina, watizame mchezo, mpira gisi wanavyoucheza ndio gisi tutakwenda na uhakika. Kwa kweli, kama una mfahamu mwenzako vizuri kulikoni ule mwenye haumfahamu, unacheza na timu mwenye unayeufahamu unaiona mara nyingi ni rahisi kulikoni ule mwenye haumfahamu. Kwanza tunashukuru viongozi kwa kutuleta mapema, kama gisi maombi yetu ndio yalikuwa hivyo. Tuzoee kwanza hali ya hewa ituruhusu wachezaji wazoee ile hali ya hewa kwa kukabiliana na mpinzani wetu.
Kama ulivyoweza kujionea mazoezi yao ya Vital'o, lakini pia umeweza kumsikia kocha pamoja na rais wa timu hii ya Vital'o wakizungumzia maandalizi yao kuelekea katika mchezo dhidi ya Young Africans, mchezo wa hatua ya awali wa CAF Champions League. Yote kwa yote, tusubiri tarehe 17 pale Azam Complex.